Na nikukaribishe sana kwa ajili ya somo hili. Na kabla ya kuendea somo hili, nitamshukuru Mungu. Kristo Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni Mungu usiyetuacha tuangamie. Wewe umekuwa pamoja nasi kama ulivyoahidi hata ukamilifu wa dahari. Libarikiwe jina lako, uinuliwe mtakatifu wa amani, kwa kuwa unatosha, na wakabidhi mikononi mwako watumishi wako, ukapate kujitukuza pamoja nasi katika neno lako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Siku ya leo utakuwa nami ELISHA JAFARI, mtumishi wa Mungu na mwalimu wa neno la Mungu. Na siku ya leo tukajifunze juu ya somo lenye kichwa kisemacho, Je, hata mimi ninafaa? Je, hata mimi ninafaa? Katika hali ya kumtumikia Mungu ama kuifanya kazi ya Mungu, kuna watu wengine ambao huwa wanahisi wao hawafai katika kuifanya kazi ya Mungu, ama wanahisi jambo fulani la kimungu wao haliwahusu, bali ni la watu wengine. Mungu atusaidie. Na mbaya zaidi huwa ni wengine wanakuwa wapo mahali, wapo katika huduma, lakini hakuna wanachokifanya. Pamoja na kwamba amekombolewa, anamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado si mzalishaji katika ufalme wa Mungu. Lakini ukisoma neno la Mungu linatueleza bayana kwa habari ya kumzalia matunda, kwa maana ya kwamba kila mtu imempasa kumzalia matunda. Haleluya! Kwa hata wewe pia mwana wa Mungu imekupasa kumzalia Bwana matunda juu ya maisha yako hayo unayoyaishi, kwa sababu kuishi kwako tu ni kwa kusudi uweze kumzalia Bwana matunda. Mungu hajakuumba wewe kwa hasara. Bwana Yesu atusaidie. Mahali pengine neno la Mungu linasema kwamba yeye ni Mungu atufundishaye kupata faida. Kwa maana hiyo, Mungu hajakuumba wewe ili tu uwepo. Kwa bahati mbaya sana wengine huwa wanahisi wamekuja duniani au Mungu amewaumba ili waje waishi. Hapana, hilo sio kusudi la Mungu. Mungu atusaidie sana. Hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu na amekuumba wewe upate kumtumikia. Kwa hiyo kama umeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu halafu humtumikii, ina maana unaleta hasara katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hilo halikuwa kusudio la Mungu kukuumba uje uishi tu, isipokuwa umzalie matunda. Natamani unielewe, lakini kuelewa nako kunahitaji neema. Ni ombi langu kwa Mungu akupe neema hii ya kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni je, hata mimi ninafaa? Haleluya. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15, kuanzia mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Huyu ni Yesu Kristo ananena nasi kwa habari ya kukaa ndani yake. Ni lipi kusudi? Kwa maana kwamba wewe kusudi la kuzaliwa ni nini? Ama kusudi la kuumbwa ni nini? Ni ili kusudi umzalie Bwana matunda. Kwa hiyo haupaswi kukaa tu katika ufalme wa Mungu. Kuna mtu mwingine anafikiri kwa kuokolewa kwake tu basi imetosha, amemaliza, lakini sio hivyo. Lazima ujiulize kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo unamzalia Mungu matunda kwa habari ya hiyo nafasi ya wokovu ambayo umeipata. Mungu atusaidie. Kwa katika ile ya kumzalia matunda, kuna wengine wamefikiri kwamba kuna watu ambao wanafaa sana kufanya vitu fulani na wengine hawafai sana, au wengine hawafai kabisa, kwamba swala fulani ni kwa ajili ya watu fulani, lakini jambo hili mimi halinihusu. Ni mbaya sana hiyo, hasa katika kujenga ufalme wa Mungu. Ndio maana somo la leo linatuuliza, linasema, limekuja katika mfumo wa swali ya kwamba je, na mimi ninafaa?
Na mimi nikuulize tena kwamba je, wewe unaona unafaa kumzalia Bwana matunda? Lakini neno la Mungu hapa limeshasema wazi ya kwamba sisi ni matawi na Yesu Kristo ni nani? Yeye ni mzabibu. Na anadai na anasema kabisa kwamba yeye kama ni mzabibu na sisi ni matawi, inatupasa tuzae matunda. Kwa hiyo swala la kumzalia Mungu matunda sio la watu fulani pekee, hapana, bali ni kwa ajili ya wote waliompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hata wewe imekupasa kumzalia Bwana matunda. Kwa hiyo wewe pia unafaa. Jambo hili lilileta taswira ambayo haikuwa nzuri, hususan katika kipindi kile cha wakati wa Yesu Kristo, wakati akiukomboa ulimwengu, hata alipokuwa ameacha enzi akaja ulimwenguni katika mwili huu wa damu na nyama, ili kusudi aweze kutukomboa kutoka katika kifungo ama kongwa la dhambi. Wakati akiendelea, hususan wakati akielekea kwa ajili ya kuelekea msalabani ili apate kusulubiwa, tunaweza kuona kwamba kuna watu ambao walifikiri kwamba wako karibu naye Yesu Kristo kuliko watu wengine, na pengine ikaonekana watu wengine hawafai, lakini kimsingi Yesu Kristo aliliweka wazi hili kupitia mambo ambayo yaliweza kutokea kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Moja ilikuwa kwa habari ya wazazi wake. Wazazi wake walihisi kwamba Yesu Kristo anawahusu sana kama wazazi na ndugu zake, kwamba Yesu Kristo ndiye anayewahusu sana wao kuliko watu wengine. Ndio maana hata alipokuwa amefanya nini, amepotea katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu walioambatana naye, ikaonekana kwamba yeye ameelekea wapi? Ameelekea kwenye sinagogi. Kumbe huko alienda kwa ajili ya kazi maalum. Unatuma ujumbe unasema ya kwamba ndugu zako, wazazi wako na ndugu zako wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ya kwamba yeye ndugu zake na wazazi wake ni wale ambao wanalisikiliza nini? Neno lake ama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwanza anaanza kutoa uhalisia kwamba ni akina nani ambao ni ndugu zake, ambapo kimsingi kama haukuwa ni sehemu ya familia ile, kama tunavyojua wewe leo nikikwambia ndugu zako ni wapi, unaweza kuanza kunitajia wale watu wanaokuhusu wewe. Ina maana ukishataja wale watu wanaokuhusu wewe, hususan wazazi wako, ndugu wa wazazi wako, kwa maana ndugu kwa upande wa baba na ndugu kwa upande wa mama, ina maana hapo umekwisha weka mipaka kwa watu wengine ambao sisi sio sehemu ya familia hiyo. Mungu atusaidie sana. Lakini hilo Yesu Kristo akaliweka vizuri kwamba si hivyo, isipokuwa wale wanaolisikiliza neno, hao ndio nini? Ndio ndugu zangu na wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo unaweza kuona ya kwamba ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba kuna watu wanafikiri wanafaa katika ufalme wa Mungu kuliko watu wengine. It is okay, but that is not true. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hiyo sio vizuri, na huo sio ukweli na si sahihi. Usahihi uko hapa. Kumbuka somo ni kwamba je, hata mimi ninafaa? Usahihi upo katika nini? Katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akusaidie kwa neema hii ambayo umeipata ya kuwa karibu ama kuijua kweli, umzalie kwanza Mungu matunda, lakini pia uweze kuthibitisha kwamba hakika na wewe unafaa. Na nikutie moyo siku ya leo, mwana wa Mungu, ya kwamba usije ukadhani kuna watu ambao wapo especially kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu kwamba na wengine hawastahili. Hapana. Usikae kinyonge katika hema ya Bwana ukafikiri kwamba kuna watu ambao wao Mungu ndiye ambao amewakusudia. Kitendo tu cha wewe kuzaliwa, Mungu alikukusudia. Ni kweli, kama vile ambavyo katika hema ya Bwana tulivyo viungo vya namna nyingi, kila kiungo lazima kisimame kwa sehemu yake.
Lakini haimaanishi kwamba uwepo wa viungo vingi kwamba kingine kinaweza kisifanye kazi. Haleluya! Hata wewe unafaa katika kujenga ufalme wa Mungu. Hilo ulitambue kwamba hata wewe unafaa katika kujenga ufalme wa Mungu. Na tujifunze tuweze kuliona hili. Kristo Yesu alikuwa na wanafunzi wake ambao waliwachagua 12 kwa ajili ya kuambatana nao. Hao wanafunzi 12 alioambatana nao